Mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude amesema kesi ya watuhumiwa wanne wa kesi ya ubakaji ambao tukio lao linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania leo mahakamani jijini Dodoma wamekana mashtaka yote mawili yanayowakabili na kurejeshwa mahabusu hadi kesho shauri hilo litakapoendelea. Mkude amenukuliwa akisema yafuatayo: shauri limepelelezwa na watuhumiwa wanne wamefikishwa mahakamani hii leo, wamesomewa mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria tunaendelea na usikilizwaji wa mashtaka. Lingine linalofanywa ni kumlinda binti aliyefanyiwa ukatili kama inavyoonekana katika hati ya mashtaka ya jina lake halijatajwa pale, anaonekana kama XY, hivyo ni njia ya kumlinda shahidi asipate fedheha. Kutokana na usalama, watuhumiwa hawajapata dhamana, hivyo wataendelea kuwa ndani huku shtaka likiendelea kusikilizwa na kesi itasikilizwa kwa siku 5. Wanajamii wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake. Tunaamini haki itatendeka, alisema Renatus, mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Hii ni kuhusiana na swala lililotokea hivi karibuni ambapo tuliona binti yule akiweza kufanyiwa ukatili kwa kuweza kubakwa, au ni mashtaka ambayo yanaendelea jijini Dodoma, na Renatus ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ameweza kuelezea namna gani watuhumiwa walivyofikishwa, lakini pia namna walivyoweza kukaa na shtaka hilo. Hivyo basi siku ya kesho mashtaka hayo yataweza kuendelea na yanatarajiwa kufanyika ndani ya siku 5. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Mimi naitwa Official Aisan, hii ni VOT. Usahau comment, lakini pia kulike pamoja na kusubscribe.